Usituulize amevaa rangi gani, tutamshangaa. Tukisema tumemwona Bwana, tuna sehemu tunaangalia. Namba moja tunaangalia afya niliyo nayo ni bure, amenipa. Wakati kuna mtu amelala hospitalini anaumwa, mimi niko salama, nimemwona Bwana anapendeza kwangu.
Amen.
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 Amen. Kuna mtu saa hii tunavyoongea, saa hii hana ufahamu kabisa, yaani hajui dunia inaendaje.
Amina.
Yeye yupo tu anasubiri afe, lakini wewe unajua, wewe ni mzima, unaweza ukatembea, unaweza ukanyosha mkono, umemwona Bwana anapendeza. Lakini pia kama haitoshi, kuna mtu saa hii tunaongea amepoteza baba, amepoteza mama, hana mtu yoyote wa kumfariji, lakini wewe una Mungu aliyekufariji. Umemwona Bwana anapendeza.
Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Sikiliza, ukiwa umesimama hivyo hivyo, ukiwa umesimama hivyo hivyo, acha nikupe uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida.
Yes.
Ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa mwili tulionao.
Okay.
Sasa kama ulimwengu wa roho ndio unaozaa huu ulimwengu wa mwili tulionao, uwe na uhakika kabisa kwamba chochote kizuri unachokitaka usikianzie hapa.
Yes.
Amen?
Yes.
Usikianzie hapa. Ukianzie wapi? Rohoni.
Rohoni.
Kikikaa vizuri rohoni, adui hawezi kukishinda huku juu
Amen.
Yes.
kwenye ulimwengu wa kawaida. Amen?
Yeah.
Amen?
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Unataka uanze biashara yako, usianze kwa kwenda kwa mtaalamu wa biashara akushauri.
Yes. Yes.
Nenda kwanza kwa Mungu, ongea kwanza na Mungu kwanza.
Okay. Yes.
Mungu akipitisha, hata mwingine akatae, itapenya.
Okay. Oh yes. Oh yes. Yeah.
Okay, wewe ni kijana, unatamani kuoa, unatamani kuolewa, lakini hujui mchumba anatoka wapi.
Okay.
Unakaa unasubiria tu eti mchumba aje tu from nowhere. No, no, no.
Yes.
Unapoteza muda bure. Tuna sehemu yetu ya kuanzia.
Yeah. Okay.
Nenda kwenye magoti, mwambie Baba, naomba ulinde wa kwangu.
Okay. Yes. Okay.
Naomba kwangu.
Yes.
Akitokea kwenye ulimwengu wa roho, akija duniani hawezi kusumbua.
Yes.
Amen.
Wanasema siku hizi ndoa sio tamu kama zamani. Sio kweli, kwa sababu walizianzia hapa.
Yes.
Amen.
Yes.
Lakini ndoa zilianzia wapi? Rohoni.
Rohoni.
Adamu na Eva walikuwa ni mwili mmoja.
Mmoja.
Uliwahi kusikia Adamu na Eva wamegombana?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Licha ya wao kumkosea Mungu, wao wenyewe waligombanaga.
Hapana.
Ushakusikia Adamu amechiti? Eh?
Hapana.
Kwa nini hawa wanachiti? Kwa sababu wameanzia hapa. Amen.
Amen.
Unataka ndoa nzuri, unataka familia nzuri, usianzie hapa, anzia rohoni.
Yes.
Unaanzaje rohoni? Pray.
Yeah.
Prayer.
Yeah.
Maombi, maombi.
Pray. Yes.
Hey, Biblia inasema Mungu amewabariki, hey, kwa baraka zote za roho.
Zote.
Amen.
Hey, za rohoni. Wewe. Yeah. Yeah.
Listen. Listen. Kama Mungu amebariki kwa baraka zote za rohoni, zote za rohoni, zote za rohoni,
Yes. Okay. Yeah.
Amen.
zote za rohoni.
Yeah.
Oh yes.
Umaskini huu nilionao mimi, huu umaskini nilionao mimi Dennis, huu umaskini nilionao ni
Oh yes.
Yeah.
kwa sababu nimetaka mimi mwenyewe. Hamjanielewa? Hebu wapunguze kidogo sauti nisikize vizuri. Hawajanielewa vizuri. Nimesema hivi, kama Mungu ametubariki kwa baraka zote za mwilini, za
Amina.
Yes.
rohoni, baraka zote za wapi?
Yes.
Za rohoni.
Rohoni.
Huu maskini unaona nao nilionao hapa sio swala kwa Mungu. Wewe ulimwambia Mungu, mbona mimi nimeokoka, mimi ni maskini? The issue is not God, sio Mungu. Ni nani? Ni wewe mwenyewe. Why?
Amen.
Alishaziachilia. Okay, hapa tupate picha kidogo. Tutumie mfano mzuri. Pastor Ed. Kitu gani ambacho unacho hapa ambacho ni cha zamani zamani kidogo? Chochote tu. Kama Biblia yako labda cha zamani kina miaka hivi labda hata mmoja miwili. Tupate picha kidogo. Alafu tutaelewana vizuri. Biblia ina ni mpya. Hii Biblia namna gani? Hebu njoo hapo tuone kitu. Ina kama miezi mitatu minne.
Mitatu minne.
Ya zamani iko wapi?
Ya zamani ndio nimeibadilisha badala ya hii.
Iko wapi sasa?
Iko nyumbani.
Iko nyumbani. Ile ina miaka mingi kidogo.
Ile ina miaka mingi.
Pengine Mwanzo mpaka Ufunuo haipo. Ipo yote. Bado mtu anaweza akaitumia vizuri tu. Unafikiri ni kwa nini imekuwa nzuri hivyo, imedumu muda mrefu? Ni kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Kuitunza.
Kuitunza.
Sikiliza vizuri, kwa sababu gani?
Oh yes.
Kuitunza.
Aha. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba kile tunachokitunza ndicho kinachokaa. Kile ambacho tukitunzi kinafanyaje?
Kinakaa.
Hakikai.
Potea.
Kile ambacho hatukitunzi kinafanyaje?
Kinaharibika.
Kinaondoka, si ndio?
Yeah.
Tunachokitunza kinakaa.
Kinakaa.
Okay, sawa sawa. Usiondoke. Relax. Usiondoke. Okay. Mzee, unakubali mimi kwamba unachokitunza ndio kinakaa, eh? Usichokitunza hakikai. Why are we poor? Kwa nini sisi ni maskini unadhani? Ni kwa sababu tuna ufahamu mzuri sana na elimu nzuri sana na uelewa mzuri sana wa kuutunza umaskini. Amen? Yaani wewe ni maskini kwa sababu una skills za kutosha, una maarifa ya kutosha kuutunza umaskini. That's why unabaki kwetu. Mimi Dennis niko hapa ni maskini, sina uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa haraka kwa sababu nina uwezo mzuri wa kutunza yeye maskini. Tunakubaliana kwamba unachokitunza ndio kinafanyaje? Kinakaa na kinadumu. Ambacho tukitunzi. Kwa hiyo sisi utajiri umetushinda kuutunza. Yaani ni logic, huwezi kubishana nayo. That's fact. Utajiri umetushinda kufanyaje? Kuutunza. Kwani unajua kupata hela? Sio unapata milioni laki ngapi? Si zinapatikana. Alafu zinaisha. Tunazitumia zinaisha, si ndio? Kwa sababu utunzaji hatuwezi, matumizi mengi, si ndio? Namna ya kutunza pesa zikae hatuna ufahamu. Kwa hiyo basi maana ni kwamba whatever we keep stays. Chochote tunachokitunza kinabaki. Ndio maana Biblia yako umeitunza imebaki. Kwa hiyo ni kwamba kuna namna fulani sisi watu wa Mungu tunapaswa kufunguka akili zetu, tutafute mbinu za kutunza utajiri na sio maskini.
Amina.
Ni zipi hizo? Angalia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali. Mithali nyingi sana. Kwa habari ya mvivu. Mvivu analala, haamki, kwenda kushughulika, kwenda kutafuta, analala tu, hapo anasubiria chungu kimpatie. Mwisho wa siku analala na njaa, si ndio? Lakini wewe ambaye hutaki kuishi au maisha ya kimaskini, ni lazima utakuwa unapambana kwenye akili yako. What should I do? Nifanyeje? Nifanyeje niweze kuondokana na hii hali? Utakapopata sehemu ya kukimbia umaskini, ukaanza kutunza kinachoingia na kujifunza na kukizalisha kizae zaidi, umaskini unakosa sehemu ya kukaa. Kwa nini? Tayari hutunzi. Moja ya vitu vinaleta umaskini ni usingizi, kulala sana, si ndio? Ukiacha kulala ukaamka mapema unaenda kazini kufanya kazi, hebu niambie, kiwango chako cha umaskini kinabaki pale pale, kinabadilika? Go and sit. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Wangapi wameelewa hiyo point vizuri?
Amen.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwamba tunachokitunza ndio kinafanyaje?
Kinakaa.
Ukimwona mtu ni tajiri, alishindwa kutunza nini?
Kini.
Maskini. Alishindwa kabisa. Alishindwa kutunza maskini. Hana mbinu za kutunza maskini. Yaani alishapoteza mbinu. Hivi maskini anatunzaje? Amekosa mbinu. Mbinu pekee alizonazo ni kutunza utajiri. Ndio maana anabaki. Amen. Hoja sio inasema hivi, aliye nacho huongezewa. Asi ambaye hana ananyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Unajua Biblia inaongea kitu cha ajabu sana. Aliye nacho anaongezewa, asiye nacho ananyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Sasa kidogo ni nini? Kidogo ni nini? Wakati hana, hebu fikiria vizuri. Aliye nacho anaongezewa, alafu ambaye hana ananyang'anywa hata kile kidogo. Hicho kidogo ni kipi? Maana yake plus uhai ulionao, kibali ulichonacho, si ndio? Si ndio? Neema ya Mungu ulionayo inaondolewa. Why? Kwa sababu haujui mbinu zako za kukimbia maskini na kutunza nini? Utajiri. Vivyo hivyo kwenye masuala ya kiroho. Ukishindwa kutunza utakatifu, utakuwa unaishi maisha nini? Ya dhambi. Si ndio? Si ndio? Ukisema sigara no, pombe no, manake hizo ni mbinu za kukataa nini? Udhambi. Unakuwa msafi. The same applied. Na hata hivyo kwenye ulimwengu wa roho na mwili hivyo hivyo. Ukiweza kutunza ulimwengu wa mwili huu, ukautunza kufuata kila sheria, watu wanasema tunaisha na corona, na wewe corona itamaliza. Na wewe pia humo humo unautunza. Si ndio? Kuwa mtu tofauti somehow. Watu wakisema corona inatumaliza, unawaambia Italia wamekufa watu maelfu kwa maelfu, wapo waliosalia. Mimi ni mmoja wapo kati ya wale waliosalia.
Amen.
Amen.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Wakisema imeshaingia Morogoro, waambie ni kweli, ni kweli kabisa imeingia Morogoro. Dar es Salaam wapo walioshikwa wamekufa. Mimi ni miongoni mwa wale waliobakia.
Amen. Amen.
Kuwa na lugha tofauti.
Amina.
Kuwa na kauli tofauti. Watu wa rohoni hatuishi kama watu wengine wanavyoishi.
Yeah.
Amina.
Ubaya ni kwamba watu wa mwilini wanataka kwanza waone ndio waamini. Si ndio? Aone. Sisi hatutaki kuona. Sisi tumepewa mamlaka ya kuumba. Unatamka kitu Nikifika muda wa kuchapa Morogoro, naanza na huyo wa kwanza. Acha andaa mazingira. Kuna kijana mmoja alinifurahisha na mama yake, usitoke nje. Kuna corona. Akasema, mama, kwani corona inajua jina langu? Itanijuajuaje? Ni mtoto mdogo lakini angalia lugha aliongea. Yaani yeye hakujua kama anaongea mambo ya rohoni. Akasema, mama, kwani corona inajua jina langu? Kwamba labda ikija itajua ni huyu. Haitajua jina langu. Akatoka nje. Mama akasema, mtoto sijapata kuona imani namna hii. Mtoto kaongea tu lugha ya kawaida, lakini nimejifunza kitu pale.
Yes.
Ah, jamani hali ngumu. Wewe acha tu hali ngumu sasa hivi. Hata kula nyama sasa hivi, kuna mtu anakula nyama, hey, ni bahati. Si nyama tunakula tukitaka. Tukitaka tunakula nyama.
Amina.
Tukifanyaje? Tukitaka.
Kitaka.
Hutaki? Acha kula ndizi na vitu vingine. Unataka nyama, kula nyama.
Amina. Amen.
Ah. Yaani, listen, sikiliza. Ukiwa na Mungu unaposogea mahali, vitu vinajua kuna mtu tofauti ameingia. Usio mtu wa kawaida unaingia benki, hata hawajui kama kuna kitu tofauti kimeingia hapa.
Yes.
Mimi kuna baadhi ya mazingira nikifika nikiingia hivi. Haya, mtumishi wa Mungu. Sijazungumza, sijakemea pepo mwenyewe tu. Mtumishi wa Mungu. Nini kinazungumza? Kile kinazungumza. Ule ulimwengu wa roho ulionao unatangulia kwanza kuambia huyu sio mtu mwenzetu huyu. Amen?
Amen.
Amen? Siku
Amen.
Amen.
moja nilikuwa kwenye gari yangu ghafla ikazima kwenye barabara. Nishangaa watu wakashuka kwenye gari yao wakaanza kunisukuma. Eti bwana sisi tuna dhambi sana. Sisi tuna dhambi sana. Bora tufe sisi kuliko nyewe watakatifu ambao mnatusaidia kuacha dhambi. Mtu simjui. Sio ameniona garage, sio wapi, kaja kanisukuma pale. Mtu ameacha gari yake kaja kumsukuma nabii Dennis, ka Dennis yake na kukawa na haka. Why? Hey, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko walimwenguni.
Wow.
Amina. Amen.
Usiogope.
Amen. Amen.
Usiogope Alice.
Amen. Amina.
Usiogope.
Amen.
Leo unaweza kuonekana hivyo ulivyo. Ni leo. Ni lini?
Leo
Leo.
Unajua kesho ikoje?
Hapana.
Hawijui. Wanaojua kesho ikoje ni wale kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
roho
Biblia inasema I know the plans. Najua mawazo nayokuwazia, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
tumaini. Yes.
Amen.
Hapo inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
Wataniona.
Amina.
Umekaa umezubaa zako ti. Nataka muone Mungu. Sisi tukianza kuimba nimemuona Bwana. Wewe unaweza kusema umemuonaje? Amevaa nguo gani? Sisi tumeshamuona, ametubariki. Afya njema tunayo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Keti chini, keti chini sasa, tuendelee.
Amen.
Kwa tofauti ya kwanza ni hiyo, kwamba ulimwengu wa roho ndio ulioazaa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho ni mama ulimwengu gani? Wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mama ulimwengu wa mwili. Lakini kingine, dunia na vyote vinavyoonekana vimetokana kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Vyote. Waibrania 11:3 nitakuonyesha kitu. Ulimwengu unaouona na vyote vilivyomo hapa vimetokana na ulimwengu wa roho. Kwa haraka kwa sababu muda umeenda, pointi nyingine hiyo Waebrania 11:3 tutaandika. Lakini pia ulimwengu wa roho ndio mkuu kuliko ule wa mwili. Na ulimwengu wa roho, natamani unaandika lakini unisikize pia. Na ulimwengu wa roho ndio wenye mamlaka. Ulimwengu wa roho ndio wenye mamlaka kuamua kipi kitendeke hapa duniani. Na ulimwengu wa nini una mamlaka? Wa roho. Huu mwaka Eva wa leo. Ulimwengu wa roho ukiamua, hata sisi tupinge wote. Hamna namna. Hata sasa jamani, binti yangu bado, kijana wake bado mdogo, siruhusu. Mungu akishapitisha ulimwengu wa roho, hamna namna tena. Ndio maana nasema hivi, ndio maana kuna wimbo mmoja anasema when Jesus says yes, nobody. When Jesus says yes, nobody.
Can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Can say
When Jesus says yes, nobody.
Can say no.
Yesu akisema ndio, hakuna wa kusema atoke wapi.
Hapana.
The master himself amesema, Eddie, this is your year.
Hayupo.
Hey, why are you afraid?
Yes.
Unaogopa nini? Sawa. Mwenye kampuni amesema I'm happy, I'm blessed to have you. Yaani mwenye kampuni anasema, yaani nimebarikiwa kuwa nawe kwenye kampuni yangu. Unadhani nani akutokea kukushusha pale? Kama bosi mwenyewe amesema nimebarikiwa, yaani anajisikia fahari kuwa na wewe kwenye kampuni yake. Unadhani mtu akipeleka maneno akimbia kwa bosi, si anaonekana ndo mbaya? Si ndio?
Yes. Ndio.
Why? The master himself amesema ndio.
Amen.
Haya. Okay. Mabadiliko yoyote unayoyataka, mabadiliko yoyote unayoyataka wewe, mabadiliko yoyote, ikiwa ni kukua kiroho, ikiwa ni baraka za kawaida za kifedha, ikiwa ni watoto, chochote, mabadiliko yoyote unayotaka Usiyatake hapa. Si ndio? Nilikuwa namwambia binti yangu juzi, nikamwambia mimi naona mtoto wa kike, ni kwenye tumbo lako, mtoto wa kike. Sio nikwambia. Naona mtoto wa kike. Imagine, yaani unajua unabii ni raha kwa sababu unatangaza kwa sauti, ukiumbuka unaumbuka. Si ndio? Si ndio? Si kama unatoka si utaumbuka?
Ndio.
Ana Eva huyo hapo, nimwambia Eva huyu hivi. Mambo hayo hapo. Yule naye nikamwambia mtoto wa kike. Akasema mimi natamani wa kiume. Kama natamani wa kiume. Sawa. Angalia, nikwambia mabadiliko tunayotaka usitake yaanzie wapi? Hapa. Yaanzie wapi? Nikamwambia hivi, kwa sababu umetamani wa kiume, Mungu bado hajachelewa au Mungu bado hawekewi mipaka na miezi. Kwamba mimba bado mwezi mmoja ujifungue. Mungu anaweza kaingia kule kule akaseti mambo. Tukaomba, nikamwambia mimi kama nabii maana mtoto wa kike, lakini kwa sababu umetamani wa kiume, let us pray, tuombe. Mungu akisikia maombi yetu haya na matamanio ya moyo wako atakupa wa kiume, lakini asiposikia atakayetoka ni wa kike.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Tunasubiri sasa hivi, yule pale hayuko mbali. Tunasubiri. Anaona aibu, anaona aibu mwenyewe. Na majina tunayo. Tuna Beatrice, alafu na nani tena mama? Na Lackson. Babu. Lackson baba yangu wa kiroho. Wow. Tuna Beatrice na Lackson. Mimi niliyemwona ni nani? Ni Beatrice.
Beatrice.
Yeye anamtaka? Tukamwambia Mungu mapenzi yako yatimie.
Amen.
Tukimwambia Mungu mapenzi yako yatimie, wewe na uhakika atakuja wa nani? Wa kike. Mapenzi ya Mungu yakitimia. Lakini mapenzi ya binti yako Mungu yatimie. Shauku ya moyo wake itimie. Tunasubiri nani? Lackson.
Jackson.
Amen.
Amen.
That's it. Kwa hiyo mabadiliko yote unayotaka kuyaona lazima uyatafutie kwanza wapi? Rohoni. Unatafutaje rohoni? Una haki, una baraka zote ambazo zimeshachiliwa. Kwa hiyo wewe unajua namna ya kuishi rohoni na Mungu. Unajua Mungu watu wanamfanya kama Mungu ni complicated sana. Yaani ni kitu kigumu kuliendea mpaka ujipange sana. Mungu hahitaji hivyo. Yaani Mungu anataka yeye upondeke tu moyo wako. Pondeka tu pap. Usiwe na makuu. Si ndio eh? Kwa Mungu. Alafu mpe nafasi yake kama Mungu. Mwambie Baba, wewe ndio umeniumba mimi. Na mimi nimekuamini wewe, nimekutegemea wewe. Wala sitegemei tena nini? Akili zangu. Sitegemei tena akili zangu. Mimi nakutegemea kwa kila kitu. Mimi niko tayari kuyafanya yote yaliyo mapenzi yako. Yote yaliyo mapenzi yako. Na uniwezeshe niyafanye. Alafu wewe dili na ya kwako. Kwa amesemaje? Utafuteni nini kwanza?
Mama.
Ufalme wa Mungu na haki yake. Hao mengine yote, sio hao mengine baadhi, hao mengine yote. Mtafanyaje?
Zidishiwa.
Tazidishiwa.
Unajua maana neno hivi unaweza kuwazidishia kitu ambacho hauna. Maana yake unazidishiwa kwenye ulicho nacho.
Nacho.
Na hao mengine yote sio mtapewa, mtazidishiwa. Maana yake tayari ulishapewa. Ila Mungu ana uwezo wa kuyaongeza zaidi. Ukisikia mtu akisema overflow of blessing, blessing. Na Kiingereza kinaonyesha hivi ni blessings au ni blessing? Blessing. Overflow of blessing. Ukisema kusema overflow yani imejaa, baraka zimejaa. Huyu amepokea na ya ziada, amezidishiwa. Bila zungumza kwa habari ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa. Na hata fanyaje? Na hata kusukwasukwa.
Pasuko.
Yaani that way. Sasa hiyo ni kanuni. Ni kanuni za Mungu hizo. Mungu anataka uishi hivyo. Amen?
Amina.
Amen?
Amen.
That's how, yani ukitaka kuishi vizuri bila kupata shida na Mungu, wewe mpendeze tu Mungu namna hii. Yaani ishi maisha tu mazuri, mpendeza Mungu. Safi. Maisha yako yananyoka hivi. Hivi. Wakati watu wanalia njaa, mwaka huu tutakufa na njaa sijui. Wewe don't even, yani usipoteze muda. Focus. Focus kwenye wito wako.
Amina.
Fanya kazi ya Mungu. Ishi maisha masafi. Mungu atajua atautoa wapi mkate wako na familia yako. Mungu anajua yeye mwenyewe.
Amina. Amen.
Wakati watu wanalalamika tunakula nini, tutavaa nini? Wewe focus na Mungu. Muamini Mungu tu. Jua linawaka, watu wanaanza kulaani laana zote. Dhambi zimezidi, mvua hazinyeshi, sijui nini. Wewe achana nao, wewe sema namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namna hiyo. Yaani usiumbe. Amen. Usiumbe. Ukianza kuimba yumba like hivi kweli Mungu yupo? Unajua kuna wakati mwingine mtu anapitia changamoto anakaa sema hivi huyu jamaa yupo kweli au? Hivi kweli Mungu yupo kweli? Hivi mzee yupo? Hivi kweli mzee ndio yule yule aliyewapa wana wa Israeli mana jangwani.
Na uwezo angekuwa anamwambia hebu njoo hapa. Anakuja vizuri, anambia wewe ni nani? Mimi ni mwana, ni mtoto wako. Ni mtoto wangu wewe. Unajua mimi ni nani baba yako? Makofi. Kwa sababu ushaambiwa Mungu yupo kila mahali. Mtoto wake yupo kila mahali. Hapo nakaa sasa unaanza kusema hivi Mungu unaniona kweli? Wakati ushaambiwa hivi uende kuzimu yupo. Nenda popote pale yupo. Hapo unaambia hivi Mungu unaniona kweli? Si ndio? Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Ayaya. Natoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani.
Kitu kingine haufanani kitu.
Unafanya.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi
Na kitu kingine,
kingine, haufananishwi
na kitu kingine.
Nimegundua kwamba kuna watu ambao ni wazuri sana kwenye kuimba nyimbo za kufarijiana kuliko kuziishi. Si ndio? Tupo. Yaani watu ambao ni wazuri nyimbo za kufarijiana, anaimba vizuri. Anaimba vizuri. Tuje kwenye uhalisia sasa. Kuna kama hapo mtu ameshasema kabisa anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ushaambiwa kabisa. Alafu bado kesho pia corona ukaambiwa kuna mganga sehemu fulani, ana katiba fulani. Unaangalia prophet ananiona, Pastor Eddie ananiona. Mganga. Anakutibu pale. Ya pili, bado sasa wakati juzi ulikuwa kwa mganga. Alafu unarudia tena kuimba. Amelaaniwa mtu mwanadamu kwa kinga yake. Na huko moyo wake amemwacha Bwana. Wakati unajua kusema hivi, yani sio wanadamu, si ni watu wabaya sana. Yaani kuna watu leo hii ukiwauliza hivi, ngoja ngoja ngoja, Pastor namuonea. Mtu njoo James. Wewe James ndio mdogo kabisa. Njoo. Kuna watu ambao leo hii nikiwaambia hivi, Kristo Yesu unamjua wewe, Kristo ni wewe, atakubishia mpaka kesho. Let me give example. Yaani tukiwa tuko mbinguni pale tumekaa, kama formula zibadilishwe, kama kanuni zibadilishwe, zikabaki kama zilivyo. Tukiwa mbinguni pale tumekaa, Mungu akisema Kristo njoo au Yesu njoo, Mungu akisemaje? Yesu njoo, si ndio? Akienda James ni sawa. Nisikize vizuri, sio kasema mtu anatupigia mafundisho gani? Kama kanuni zisipofanyaje? Zisibadilishwe, zibaki hivi hivi. Akienda James ni sawa, nikienda mimi ni sawa, akienda Yesu mwenyewe ni sawa. Kwa maana nyingine kwamba Yesu anayejua wewe, Yesu ni mimi, ni huyu, ni wewe.
Amen.
Niulize kwa nini? Nataka kujua kwa nini? Biblia inasema hivi, mtu akimpokea Bwana Yesu, si ndio? Yesu mwenyewe, Baba mwenyewe, Roho mwenyewe wanaingia ndani ya nani? Ya huyo mtu, si ndio? Wanaishi ndani ya huyu, si ndio? Alafu na yeye na wao, yani Yesu anaishi ndani ya huyu, alafu huyu anaishi ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa kumbe Yesu yuko ndani mwangu, si ndio? Kwa Mungu akisema Yesu njoo, kama sijabadilishwa, Yesu anaishi ndani yangu. Nenda, ambia Yesu huyo hapa, si mimi. Kwa sababu si anaishi ndani mwangu.
Yeah.
Nimembeba mimi.
Ndio.
Sifa zote alizonazo Yesu ziko kwangu. Na ndio maana kuna sifa za Mkristo. Hizo ndio sifa ambazo zinamkamilisha Mkristo. Za kufanana na Yesu kabisa. Amen. Sasa sio Yesu njoo hapo unajua ni mdhambi. Hapo haishi. Hapo usitoke kabisa, usisogee.
Amen.
Amen. Yaani Mungu anatazamia, kwani hawajasoma andiko linasema ninyi ni miungu? Zaburi ngapi? 82. 70? 72:6. Biblia inatuambia ninyi ni miungu. Yaani wewe mwambie kitu kimoja, hakuna ufalme ambao unatawaliwa na wafalme wengi. Yaani kwenye kila falme kuna mfalme huyu. Mungu alikusudia mbinguni abaki mfalme peke yake. Au sisi tumebaki tu wafalme wapi? Hapa duniani. Sisi wote ni wafalme hapa duniani. Kanuni pekee iliyofanya Mungu atuache hapa duniani ni kwa sababu kwenye mfalme mmoja hakuna mfalme zaidi ya huyu.
Moja.
Kwenye kila mfalme kuna mfalme huyu.
Moja.
Hapa duniani Mungu akasema kila mmoja ni mfalme kwa namna yake. Kwa hiyo sisi hapa wote ni ma prince and princess kwa Yesu.
Amen.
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 Amina.
Unaweza kurudi kuketi. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Amen.
Amina.
Amen.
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 Ana mwili wake wote huu. Anajifanya giant, anatembea. Akija mtu akimwambia, wewe bwana umerogwa wewe, ndio maana mambo yako hayaendi. Kuna mganga sehemu fulani aisee, ukifika pale anakusaidia mwezi huu yote imesafishwa. Nashangaa ale anaweza kusema baba anaweza kajua. Cha kufanya hapa, hii line hii naitoa naweka pembeni. Nipigie asinipate, alafu nipelekwe na mtu ambaye sio kawaida kawaida ambaye baba anamjua. Atafute mtu mwingine mpya aende. Lakini tuko naye hapa. Binti yetu yuko hapa mzuri, safi, beautiful. Ikifika miaka ya kuolewa hujapata mchumba, ukaambiwa mama umerogwa, kuna mganga Tanga, basi unalipanda. Hapo nasema hapana, lakini basi unalipanda. Ndio wanadamu tulivyo. Kwani imeanzia kwetu? Sipo. Kwa hiyo tutaenda kwenye maandiko utaona. Ifike kiwango muamini Mungu nje ya uwezo wako. Yaani uwezo wako kumwamini Mungu upitilize.
Yes.
Amen.
Kuna mtu mmoja mimi alinifurahisha, alimwamini Mungu ya kupitiliza. Hana. Hana ameomba wapi? Akasema hivi, hapana. Kama ubaki pekee mimi nitakuwa madhabahuni, siondoki. Siondoki wapi madhabahuni mpaka nijibiwe. Alijibiwa, alijibiwa.
Alijibiwa.
Alijibiwa. Yaani swala unamwamini Mungu kwa namna gani? Kwa kiwango gani? Biashara yako unaitamkiaje? Muda utoshi anyway. Haya. Tumetoka hapo. Okay, point ya kuandika nyingine hapo. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ni wa muda, bali ulimwengu wa roho ni wa milele. Hiyo utaandika Wakorintho wa pili 4:18, alafu tuingie kwenye vitu vya msingi vya kumalizia sasa hapa. Wakorintho wa pili 4:18. Hii itakueleza kwamba usiangalie vitu ambavyo ni vya muda, angalia vitu ambavyo ni vya milele. Okay. Sasa kwa nini shetani anafanikiwa sana? Lazima tujiulize hili swali. Sisi tunaomba Mungu hapa kila leo. Kila leo Mungu ni tajiri na maandiko tunayo. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makubwa ya Mungu. Si ndio? Au tunatamka sana hayo. Si ndio? Amefanyika Yesu maskini mimi niwe tajiri. Ndio. Tumebarikiwa baraka zote za rohoni, ndio. Lakini kwa nini shetani anafanikiwa kuliko sisi? Kwa nini? Siri ni hii. Siri ni moja tu. Moja, sio mbili. Siri ni moja. Shetani yeye anajua kanuni ya kimungu kwamba mambo yote yanayoendelea hapa duniani yanaanzia wapi? Rohoni. Kwa hiyo anachokifanya shetani, amewatrain watu wake kuanzia biashara zao wapi? Rohoni. Unajua kusikia mfanyabiashara fulani ametoa kafara. Ile kafara ni ya mwilini, ya rohoni? Rohoni, si ndio? Hujawahi kusikia mabango yameandikwa tunatoa nyota ya biashara, sio kibali, na watu wanaenda wanafanikiwa. Je, kuona? Kwa sababu hiyo ndio siri. Wanaenda waanzie wapi? Rohoni. Si Abudi, si nani, si Alsaidi, si nini, usione vile. Kuna muda wanaenda magari yao yaua, wanatoa kafara. Wanajua.